Katika sehemu ya pili tuliishia mahali ambapo Latifa ndo alikuwa akirudi nyumbani kwake. Mume wake Bwana Hansley alikuwa akimsubiri nje, na alivyofika Polo alifanya kazi yake, lakini Bwana Hansley alionekana kutokufurahishwa na lile. Sasa tunaweza kuendelea hapa tulipoishia. Hata wewe Polo, hata unanifanyia hivi rafiki yangu? Ina maana hujui kabisa Latifa ni mke wangu? Nilimuuliza Polo kwa mshangao. Polo alinitazama kwa dharau kisha akajibu,
Samahani sana Bwana Hansley, hii ni kazi yangu,
alisema Polo, kisha akanisukuma nisogee pembeni, naye akaanza kutembea kuelekea ndani. Wakati anausogelea mlango, Yasinta alitoka nje na akasimama katikati ya mlango huo kuzuia Polo asiingie ndani. Hivi wewe huoni hata aibu? Hujishtuki kabisa kwamba unachofanya si kitu sahihi? Aliuliza Yasinta.
Unataka kusema nini? Sema waziwazi, acha kujing'atang'ata.
Hivi unapata wapi nguvu za kumpakata mke wa mtu mbele ya mume wake, na unataka umpeleke chumbani kwake mbele ya mume wake? Umesema kazi yako ni kumdumisha ulinzi. Sasa huo ulinzi ni huko nje na si hapa nyumbani. Hapa ni sehemu salama zaidi, na akiwa hapa anayepaswa kuhakikisha usalama wake ni mume wake Hansley pekee na si wewe, alisema Yasinta.
Nitajifanya sijasikia ulichosema, ila kabla sijakuumiza na kuomba upishe mlangoni.
Mlangoni sipishi mpaka pale utakapoona Hansley anamuingiza mke wake ndani, alijibu Yasinta, jambo lililomfanya Polo akacheka sana.
Hivi wewe kikaragosi, mfanye usafi tu ndo unanipangia wajibu wangu? Mimi natizama majukumu yangu, na wewe majukumu yako ni kukatakata nyanya na vitunguu huko jikoni, na si usalama wa bosi wangu.
Sasa kama unajua hilo, ulinzi unaofanyia nje, mimi ni mtawala humu ndani, sitoruhusu upite umembeba dada kama hivyo. Alisimamia msimamo wake thabiti binti huyo, hakuogopa licha ya vitisho vikali alivyopewa na Polo.
Hivi unajiona wewe kwamba unadhani unaweza kunizuia nisipite?
Aliuliza kwa hamaki Polo, lakini ghafla ikasikika sauti kutoka nyuma ya mgongo wa Yasinta ikisema, nataka nimuone wewe mwanaume ni nani anaingia na mwanangu ndani na si mumewe. Sauti hiyo ya mwanamke ikamfanya kila mmoja astuke, macho alimtoka Polo. Yasinta alimpisha mama huyo mtu mzima, akasogea mbele kabisa ya Polo. Ni wewe? Alizungumza mama huku akimtazama kwa macho ya hasira Polo.
Mama.
Polo alinamisha shingo yake kwa heshima. Wewe ni nani mpaka umbebe mwanangu kwa mahaba hivi mbele ya mume wake?
Mama,
Nimekuuliza swali. Huyo uliyembeba hivi ndio aina ya ulinzi unaotekeleza, umshike utakavyo?
Mama, unanielewa vibaya. Mimi natimiza wajibu wangu tu.
Pumbavu nini? Hapa ni nyumbani kwake, wajibu utimize huko. Hapa na mume wake. Huyo unayemtishia unamjua ni nani? Na kuuliza wewe bouncer, unamjua huyo ni nani? Mama alikuwa mkali. Polo alibaki kukopoa macho tu, hasijibu lolote. Ulichokifanya leo ni utovu mkubwa wa nidhamu, na kuanzia kesho sitaki nikuone ukiambatana na mwanangu. Katafute kazi kwingine, alisema mama kwa ukali mno. Polo alishtuka mno baada ya kusikia vile.
Hapana mama, hapana.
Nilitoka pale nilipokuwa nimesimama, nikasogea mbele kabisa alipokuwa amesimama Polo. Unajua kwa kiasi gani umemkosea sana mama? Umenikosea mimi kama mume wake Latifa. Umetukosea sote, lakini hili silihukumu kwa moja mmoja. Polo anatimiza kile ambacho bosi wake anamuamuru. Usimwadhibu kwa kutimiza wajibu wake.
Hansi mwanangu
kazungumza maneno mabaya mno, mabaya sana. Mimi nimesikia mpaka nikahisi moyo wangu unanichanika vipande vipande. Vipi wewe umkingie kifua? Sio kwamba namkingia kifua mama. Polo amekosea ndio, lakini mama, kama nilivyotangulia kusema, tusimhukumu moja kwa moja. Anao nafasi ya kusahihisha makosa aliyoyatenda leo. Msamehe mama. Alivuka mipaka kwa kutimiza tu majukumu yake, kwa kuwa Latifa hataki kabisa nimguse. Nilieleza vile kwa mama, alinitazama kwa muda kisha akamtazama Polo, hakujibu chochote. Akageuka ili arudi ndani. Alipopiga hatua kadhaa akasimama kisha akasema, nije nisikie unarudia kumkaripia mwanangu Hansi kwa namna yoyote ile, utaiona hii dunia ni chungu, alisema mama kisha akaingia ndani. Nilishusha pumzi ndefu kisha nikamgeukia Polo. Polo, nashukuru kwa kumfikisha salama nyumbani mke wangu. Nashukuru sana, na kwa hili lililotokea naomba radhi kwa niaba ya wote, nilisema huku nikikunja mikono kabisa.
Mshike mkeo,
alisema kifupi Polo akiwa amekunja sura. Nilimpokea mke wangu na kumwingiza ndani huku nikimwachia Yasinta pale nje.
Huna hata aibu,
alifyonza Yasinta na akaingia ndani. Polo alishusha pumzi mara baada ya kunusurika kufutwa kazi. Nilimuingiza ndani mke wangu, nikamlaza kitandani, nikamvua viatu na mkoba wake nikauweka kwenye meza ya kioo, nikamfunika shuka vizuri mpaka alipohakikisha amelala vema. Nilimsikitikia tu, kisha nikachukua blanketi langu nitandikalo kila siku na mto, kisha nikalitandika chini na kulala. Hiyo ndiyo sehemu ambayo Nalala kila siku. Huo usiku ukapita. Kutokana na uchovu na usingizi nililala mno siku ile. Nilikuja kupata fahamu baada ya kelele kusikika. Wewe, wewe! Niliamka na kuketi nikamtazama aliyeniamsha. Alikuwa ni mke wangu Latifa. Ah, mke wangu, nilijisemesha huku nikijiinua na huku miayo na kujinyoosha vikifuata kwa pamoja. Hivi we jamaa, unanitafuta nini lakini eh? Nini unachonitafuta? Jana nilikwambia ulale wapi? Alinisalimu kwa kufoka Latifa. Lakini kitu gani? Lakini nini? Hivi unataka uje unibake au? Mbona umeshupalia kulala na mimi chumba kimoja? We nani eh? Mke wangu, mbona unasema maneno mabaya kiasi hiki? Hivi mpaka lini tutaendelea kusemana kwa ubaya? Mpaka pale utakapoondoka kwenye nyumba hii. Sikupendi Hansley, na kuchukia kuliko navyochukia kifo. Alipayuka mno Latifa. Sawa unanichukia, lakini kwa nini unichukie kwa chuki kubwa kiasi hiki? Ubaya gani niliotenda mpaka unifanyie hivi Latifa? Kwa unyenyekevu nikamuuliza, sikuona sababu ya kumpandishia sauti. Kwenye maisha yangu sitowahi kujutia kosa nilolifanya kama kosa la kuolewa na wewe, alisema Latifa, japo maneno yake yalikuwa machungu masikioni mwangu, lakini haikuwa hivyo moyoni mwangu. Niliyachuja na nikayatupilia mbali, licha ya kukwarua nyama laini za moyo wangu. Nitabasamu kwa uchungu tu. Ndo unanichukia hivi? Nikamuuliza huku nikijilazimisha kutabasamu. Zaidi ya hapo, akatema mate akasimama. Nilimtazama Latifa akishuka kitandani akasogea karibu ya kioo. Alipotupa macho yake chini akaguna, kisha akasema, na haya matope humu ndani yamefikaje? Nikasimama taratibu, kwani nilijua wazi matope yale ni aliyoingia nayo ndani nilipoingia kubadili nguo. Kisha nikamjibu, jana wakati naingia kubadili nguo, samahani, sikujua kama vilibaki chini. Nilimjibu kwa upole huku nikisogea mpaka pale alipo. Yaani hizi kelo sijui mpaka lini Mungu wangu. Hansley, hivi kuna siku utaacha kunisemesha wewe? Mbona kila siku unanitafutia sababu na kukutukana tu? Nimechoka haya maisha aisee. Mwezi mmoja tu niloishi na wewe najutia maisha yangu yote. Sijawahi kuishi maisha mabaya kama haya ya huu mwezi, alisema Latifa. Samahani mke wangu, hili ni dogo. Kabla sijamaliza kuzungumza, mlango ukagongwa. Nilichagua kukaa kimya na badala yake macho yangu yakaelekea mlangoni. Latifa akajiuliza mara mbili, alisogea mlangoni akafungua. Habari za asubuhi dada, nilisikia sauti ya Yasinta ikimsalimu kwa upole. Kilichokuleta asubuhi hii ni nini? Ah, dada, kwanza kabisa samahani kama nimewaingilia, ila nimekuja kukaribisha chai iko tayari, na pili nimekuja kufanya usafi, alijibu Yasinta. Latifa hakuzungumza zaidi, alimpokonya lile dekio la wima kisha akampokonya na kile kindoo chake. Unaweza kwenda, alisema Latifa. Ah, dada, samahani, usafi nitafanya mimi, nimekwambia nenda, alifoka Latifa. Yasinta alitoka huku akiniangalia kwa jicho la chini chini. Mara baada ya Yasinta kuwa ametoka, Latifa alinigeukia akasogea hadi pale nilipokuwa nimesimama, kisha akasema, sasa sikia wewe, umeng'ang'ania kulala humu ndani, utafata kile ninachokitaka mimi, hutaki pita kushoto, alisema Latifa. Nilimtazama tu akizungumza. Sijasikia umejibu nini? Alikumbusha mara baada ya ukimya mfupi kutawala, nisijue nini nimemjibu. Kama vile kipi? Nilimuuliza. Vizuri, kwanza lazima utambue hiki ni chumba changu, mimi ndio nayepaswa kuongoza sheria zote za chumba hiki. Pili, ujue huna mamlaka yoyote ya kunipangia chochote kufanya kwenye chumba changu. Nikitaka ulale unalala, nikitaka usilale humu hulali. Na tatu, ili upate usingizi mzuri utakuwa unafanya usafi kila siku kwenye chumba hichi. Nilistuka mno kusikia sharti hilo. Hapo upo? Aliuliza Latifa. Mke wangu, hivi we jamaa, okay, sawa, ita unavyotaka, lakini nataka kujua umekubaliana na kile nilichokizungumza? Aliuliza huku akinitazama usoni. Kama ukubaliani nalo, Yasinta yupo, nadhani anakifahamu vizuri hiki chumba, so kukubali kwako au kukataa hakuna madhara yoyote kwangu. Na kusikiliza wewe sasa. Mume wangu huyo, nataka nikuone unavyosimamia maamuzi yako, alisema Latifa huku akiachia tabasamu la kebehi. Nilimtazama sana kisha nikaangua tabasamu jepesi na kisha nikamjibu, kama unavyotaka mke wangu, nilimjibu huku nikipokea lile dekio.